Na ikiwa ni tarehe 3 za mwezi wa 11 2025, majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Your boy the one and only town DJP Baba la Baba Mzee Ngwasuma ndiye ambaye niko nakuletea haya matangazo. Niko na Roger Seko, Rafael Roger Seko.
Asante, ndio jina langu hilo kabisa. Tuko ndani ya studio tena Baraka1 TV ilikujia na habari ya maelezo.
Nilitaka kukosea kuanza na Kabange Joseph Kabila badala ya Kabila Joseph Kabange.
Kabange.
Karibuni sana bwana, karibu bwana Roger. Nafikiri dimanche hatukuwa wote, ilikuwa weekend. Weekend hapo ilipita dimanche.
Weekend imepita vizuri sana, tumeelekeza kazini kwanza kupray na mengine mengi tukafanya.
Dimanche si unaingia kanisa ama
Ndio tunaingia kanisa tuna pray na tunarudi nyumbani.
Auendagi kunani kuangalia ma B-box?
Hapana, hapana.
Unajua B-box?
Hapana.
Unajua B-box?
Hapana.
B-box si nani, si shirika la umeme ya mapano ilikuwa inatetemesha hiyo. Ukigusa umeme unatetemeka. Ili ndio mashirika ya B-box. Bona si pia ni sawa. Nafikiri tuko na mambo mengi ambayo tutakwenda kuyajadili. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow na kutoka kwanza kupata haya matangazo. Pia usikose kutembelea Mwangaza TV na ambako pia utakutana na mambo mengine. Big up kwa wote ambao mko Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na hata wale ambao wapo katika ikulu ya Rwanda pia na ya Entebbe, wapi huko Entebbe ndio wapi tena Uganda, Kampala.
Uganda,
Wote wako natusikiliza ikiwemo Bobi Wine na Kizza Besigye. Katika ambayo tutakwenda kuyazungumzia Uvira bwana, kwa mara ya kwanza kamanda mpya wa Operation Sokola D ambayo iko chargé na operation na renseignement,
kusini mwa Kivu Kusini.
Generali Chivuli Amuli amefanya paradi ya kwanza na kuwakusanya vijana wake pale kisha kuwapa morali. Pia mapigano ambayo yaliendelea huko Kivu ya Kaskazini, maana Kivu ya Kaskazini hawalali, wanapigana kila kukicha. Na pia hili suala la aeroport ya Goma linazidi kusisitiza mambo mengi sana, mpaka nafikia hatua M23 wanaanza kutoa malangaje za hatari mno za kumuita Rais Felix kijana.
Ndiyo.
Na kuna hili swala la AFC M23 pia kuungana na Sauvons la République Démocratique du Congo, platform mpya ya Hippolyte Kanambe. Pia tutaigusia. Na kuna kauli zingine za utata za Paul Kagame kusema kwamba RDF haiko Kongo na ingelikuwa kama washaingia Kinshasa zamani.
Ndiyo.
Felix alikuwa Egypt, alikutanana na Wakongomani kule na alikuwa na mengi ambayo alikwenda kuongea nao. Karibuni sana, hayo ndio ambayo tutakwenda kujadili. Nikianza na swala la Kamanda Chivuli Amuli. Kamanda Chivuli kwa mara yake ya kwanza baada ya kuweza kuwasili jijini Uvira alifanya paradi yake ya kwanza na wanajeshi aliokusanya wote pembeni tu ya komandema yake na hivyo kuwapa morali. Lakini katika mambo ambayo walikuwa alikuwa anawapatia message kwanza ilikuwa ni kuwatia nguvu na kuwatia moyo pia na kuonyesha kwamba kile ambacho kilikuwa kinazungumzika dhidi yake ambacho kiko tofauti, sivyo ndivyo ilivyo, lakini uwepo wake yeye atahakikisha kwamba anawaweka wote kwa pamoja na wanapata kile ambacho wanastahili kupata ili kuweza kujilinda na kumpiga adui.
Ndiyo.
Alafu baadaye pia akaja kugusia swala la Rwanda na kuendelea kuonyesha wanajeshi kwamba ni Rwanda ndiye iko chanzo kwa hayo yote ambayo yako yanapitia kupitia M23. Na jinsi nimekuja hapa na kuhakikishieni kwamba pale kwenye adui iko. Kwa maana hiyo kuanzia Kamanyola na kuendelea.
Na kuendelea masehemu zote.
Sina Kivu hapo.
Ndio.
Pale kote kwenye adui iko kuanzia hivi gisi mimi Chivuli Amuli niko hapa, watakwenda kusantiri. Unaelewa?
Ndio.
Hii kauli kusema kwamba watakwenda kusantiri. Tuamini sasa hii flow ya hapa Kamanyola inafunguliwa sasa.
Ndio, hapa niseme kwamba hakuna jenerali mlikuwa shatosha kauli hiyo. Hata kwamba makauli zingine zilikuwa ziko, tutampiga adui, tutampiga adui, lakini kwake naona kwamba anajiamini sana. Na wakati jenerali kama yeye anajiamini vile, kusema kwamba atasantiri ni moyo yenyewe iko ya kidogo tena tena fupi, lakini inaeleza maneno mengi sana. Yaani ile kwake, na ukiangalia tangu afike aliitisha hata viongozi wa RAD, wa viongozi wa Wazalendo, akafanya nao mazungumzo katika wiki iliyoisha. Tukaona kwamba reconciliation na cohesion entre ebo na collaboration iko mzuri sana kutokana na FARDC na Wazalendo. Na wakati collaboration kishakuwa vile, nadhani adui hatakuwa nafasi. Juu adui alikuwa anaprofite mwaika kofonia entre FARDC na Wazalendo, ndio angeprofite yemo kwa upande wake. Lakini kupitia hii na hii mazungumzo na hiyo ambayo amezungumza kwamba ils vont sentir, ni kuonyesha kwamba watakisikia cha moto. Na tutegemee kwamba watu ambao Kamanyola siku tutasikia muziki umeanzishwa hapo, wajue kwamba ndio hicho ambacho walikuwa wanazungumzia siku za kutosha.
Kwa hiyo zile siku za kuingia Kamanyola zinakaribia.
Ndio na
Watoto watu wa Uvira wawe sasa ndio yenye wasanii wanasemaga kaeni mkao wa kula.
mkao wa kula ile wa kusubiri mkono uingize musahani hivyo.
Kaeni
Ni kuambia kwamba wasubiri tu, kwa sababu masuala ya kivita iko kia kulaga. Itakuwa tu ni surprise, utakia shtuka tu muziki wa risasi zinalia kwa wingi. Wao kama watakuwa wako nje watajitahidi wanaingia nyumbani wanafunga masikio juu muziki utaliwa kutosha na wao wanawafurusha.
Yeah. Kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye Rwanda iko na ukiangalia gisi M23 iko inajinadi, gisi Rwanda iko inajinadi mpaka inadhalilisha. Kuna watu ambao wako nasema si mambo ya Kongo tu tunajiuliza Kongo tunakosa nini? Sawa?
Qu'est-ce que nous manquons?
Nini ambacho tunakosa ili tuwapige M23? Mbona tuko na kile kitu kila siku tuko tunaforme basolda.
Ndio.
Hapa juzi Kamina wengine zaidi ya 15,000 walikuwa. Donc au total mwi miezi tu 2 3 4 atukosi 30,000 soldats FARDC benye biko formé.
Ndio, ndio.
Achana nabo benye balienda nje basha rudia rudia.
Ndio.
Sasa ile maeffectif yote tunakosa nini? Logistique iko ya kutosha, kila kitu kiko, tuko na madrones, tuko na maavions de chasse, tuko na maauto blindé bani, vyote viko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunakosa nini kumpiga adui moja kwa moja? Ni maswali ambayo wananchi wanajiuliza, lakini hawapati majibu. Wote waambia nini bana?
Hapo niseme kwamba kuna wakati mwingine inatakiwa kutumikisha hekima na busara moja hivi juu. Tukisema madrone zote za avion de chasse twende tupambane tu na adui ambaye anaweza kapigwa kwa mtoto wa risasi, na tumfanyizie dépense yote ya kumpiga na drone za ajabu ambazo zinaweza zikatusaidia hata kwa vita ambavyo vinaweza vikaja juu. Vita nchi kila wakati inakuwa inategemea vita. Na ndio maana kama ma nchi zinaendelea zinakuwa na maakiba za vifaa vya kivita vya kitosha. Jua tutasema kwamba tutoshe kwa sababu M23 ni adui ambaye kamata hata niseme hata 30% ya RDC ya kamata. Niseme hata ma province yote anaikalia hayafikisha chef lieu yote ya province. Ni vipande tu sehemu fulani. Na ukisema kwamba tufanye gaspillage ya munitions, twende tumpige adui, tulete mavio de chasse zote ziko Kinshasa zote ziamie kule zimpige, itakuwa tuna gaspiller tu bure. Sasa ikiwa adui tuko naye mwingine apare ule juu, kuna adui wengine ambao wanajifichaga, anaweza akachomokea kupitia hii tu vita ambayo inakuwa nasikia sema kwamba Kongo alimaliza munitions zabo juu ya kupigana adui mdogo sana, na ikawa vile kwa sababu ndio
Kongo imalize mamunitions.
inaweza juu itoshe mfano tangu vita vianze
Serikali. Woi. Serikali gani ushasikia mamunitions na zinaisha mvita?
munitions zinapunguka kama zikaisha.
Sasa
Niseme kwamba juu kila siku juu vita viko vinapigana kila siku iko na
tunakosa nini kwanza? Tuseme tunakosa nini juu ya kupiga Kamanyola na Bukavu?
ndio jibu ni rahisi, maamuzi tu.
Maamuzi. Hiyo tu ndo pale.
Ndio,
Yaseme maamuzi ya viongozi ndiyo bado haijaeleweka.
ndio haijaelewa.
Lakini hatukosi kitu kupiga Kamanyola. Avec effectif tuko nayo mwi plane ya Ruzizi ya wazalendo kwanza tu wao wenyewe.
Ni 0 seconde wanadhibiti Kamanyola yote, Nyangezi mpaka Bukavu.
Bwana wakisema sema hata niseme hiyo unasema ni kweli. Juu wakisema hata wenyewe tu waseme FARDC bwana sie tuone vita huku mbele, bwana tujitulize kwanza. Wazalendo tunapatia munition, madawa, chakula, mwende mpigane. Na kuahidi haitachukua masaa 24.
Haitachukua.
Siku haitamalizika na wajakimbie.
Juu ni kubapiga tu ile tunasemaga kuna matu kubandika. Ile kuna sasa unajiuliza nani malikupiga konzi au mjui.
Ndio. Ndio.
Bankutia katikati ya nia batu, sawa?
Ndio.
Bauvira banapanda hiyo. Wanyangezi banashuka. Bakatano kuliko tena banashuka wanashuka ti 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 ti. Sisi wote tunakia sasa hivi batakimbilia wapi? Hakuna, batavuka Rwanda wote.
Ndio wanarudia kwa babao.
Unaelewa? Ile tu ndio yenyewe tunaweza fanya na tuko na ule uwezo wa kufanya. Hapo Uvira tuko na FARDC, si tunaona kisi biko wanapita kila siku na mabunduki.
Wengi sana tena bien formé, bien habillé, manake gilet anti-balles kila mmoja kuna gilet anti kaske wako nazo chuma.
Una mahari biko nazo. Na makaske biko nazo.
Taisha kwamba ni ile tu, ndio maana jibu nilikwambia ni rahisi, maamuzi tu.
Sasa ndo unaambia anashinda vita. Sema ni maamuzi tu.
Ikiwa tu atasema tu bwana benye bitakuwa bikuwe, twende na basi.
Na ndio maamuzi pia yenye inafanya mpaka raia wanakata tamaa.
Ndio.
Kiukweli tusidanganyane. Wakongomani wengi wamekata tamaa sana na hii serikali na hii vita. Wamekata tamaa kwa sababu wanashangaa kuona licha ya mambo yote tuko nayo kila siku tuko tunalele kote kwenye president iko naenda ni kudenoncer tu.
Ndio.
Eske abayamsikiaga tu mpaka leo? Basha denoncer mu Nations Unies bashasikia, Union Européenne bashasikia, nchi zote za dunia,
Ubelgiji sha denoncer, Umarekani
ma organisation zote internationaux bashasikia kwamba wenye iko na agresse ni Rwanda. Rapport za Nations Unies zishatoka kwamba Rwanda iko Mkongo. Ba expert ya Nations Unies bashasema Rwanda iko Mkongo. Nations Unies ishatoa resolution D773 Rwanda itoe matrupe yake Mkongo na iache kusupport M23, lakini haifanyiki.
hawasikii.
Sawa.
Sa hatujajua sasa rais anachunga nani amwambie sasa kama ni kweli bako na sijui kama atasubiri Mungu atoke mbinguni aje amwambie ndio Tshisekedi ni kweli au anakuagressia reagire sasa. Hapana. Juu hapa mtu ni sawa sana ile mfano unasema kwamba mtu anakuonea, iko anakugota, unamshinda nguvu lakini iko anakuonea na kugotea manguo na sasa wakati ukiakia kumpiga watasema a bwana huyo mtu alilalamika siku za kutosha.
Yes.
Sasa njoo muda sasa wa kureagir. Ilikuwa sasa kusema ya bwana hapa tuvikamate sasa usiri. Tunapiga. Tunaanzana kabisa, wanakianzisha cha moto wanamkimbiza mpaka mwichi yake. Na hata mkipenya mna violate territoire yake, watasema ndio nyie mlikaa miaka za kutosha mle sasa ni wakati wake sasa nayo kureagir.
Tulisikia nani Olivier Nduhungirehe, eh? Olivier Nduhungirehe gisa alisema juzi hapo kutele 5 Monde. Ebu balikamata mesure ya defense kwa sababu ma propos ya president alisemaga saiko Kinshasa c'est à partir saiko Goma wanaenda wakati ya campagne à partir ya Goma tokoki kotoucher Kigali wana ushaelewa ile tu na hapo nani wakasema kumbe jamaa nani atakiwa kweli, ndio wakaingia na akasema kwamba M23 ni wa Rwanda wenye wanaishi Mkongo, communauté Rwanda yenye iko Mkongo ndio M23, ushaelewa?
Ndio. Ya kampeni za uchaguzi. Ndio. Ndio. Ndio.
Donc si kama tu tunachunga nini atuelewe. Leo Purusi kunaenda onana na ba réfugiés rwandais hapo Uvira kule kanisa yao, wanapiga story na anabaita bakongole, ushaelewa? Hivyo si peke tuko tunaichanganya, hatuelewi twende kushoto, hatuelewi twende wapi. Ni jite ni kujipendekeza pendekeza tu, na hiyo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo kama serikali tuchukue maamuzi mazuri, tusubirie tuone nini ambacho kitafanyika.
Na yengine zaidi kuliko hiyo. Niseme kwamba serikali zingine za nchi zinakamatiaka bitu au sérieux, mapropos za mtu zinakamatiaka au sérieux. Propos ya Felix Tshisekedi ya kusema kwamba a partir ya Goma tutafika mpaka Kigali. Ile kwao nchi ya Rwanda walikamatia au sérieux, kwa hiyo kwamba hii yenye mtu anasema haiko, alisema kwamba analewa, alikuwa amesema mwa vitu venye wakasema ni menace, il faut tuwai sasa tufanye kama mtangwe.
Menace déjà ile.
Kumbe sie bakongomani ama niseme wadirija wa mwa tuko nao politicien kama vile rais wetu, ilikuwa ni mapropos yenye alikuwa na besoin ya kuplaire population, populisme, haikukuwa ya kukamatiwa au sérieux. Sasa wenzao wanakamatia bakapitana kamatia au sérieux. Sasa unajua kuonyesha sasa Mwenye unakamatia vitu sérieux yake iko sérieux na vyake. Unaonyesha kumbe ilikuwa ni mapropos yake ya kuganya ma élection, kuganya élection. Anamaliza basi.
Na ile pia ilikuwa ni motif nyingine ya Rwanda pia kuongezea parmi ma motif zao za kutuingilia mwinchi.
Mais nchi ya
Walisema watatupiga.
ndio
Sasa sie tunawahi kujizuia, tuko tunajilinda.
ndio ultime defense.
Tuko tunajilinda, ndo maana tuko hapa juu. Rwanda mpaka leo wanasema wao wako mpakani. Tuko kumipaka ya Kongo na Rwanda. Kwa hiyo nchi yetu hii bwana. Tuachane na hiyo na hilo swala. Juzi na juzi kati mapigano yamezuka sana huko Kivu ya Kaskazini, sehemu mbalimbali, Mawalikale, maeneo ya Masisi, Rutshuru, M23 wamekuwa wakikiona cha moto kutoka kwa wazalendo. Naona siku hizi mbili tatu wazalendo hawajachukua maeneo, ila wako wanaenda jaribu kuwapiga M23, kisha titi baadaye tena wanarudia, wanaanza tena ile chokoza chokoza.
Niseme kwamba wazalendo nao siku mbili wanapumzika kwanza, sema wanapumzika hivyo. Wanapumzika juu cha moto ilikuwa kila siku, wakaona acha kwanza tujistopishe kwanza hapa tupumzike kidogo.
Ndio wanasemaga na mabembe aseme mwana kobo na nsoshe.
Ndio.
Mtoto anachokoza mkubwa. Anza lialia sasa, mama mama. So bwana wewe upigane sasa. So M23 wamekuwa kikiona cha moto. Walipigana maeneo ya Mirangi, maeneo ya Kateku ambako hapa kote kulikuwa kuna moto kabisa wa kutosha, ambako wazalendo licha ya kwamba hawakuchukua, lakini ile kuendelea kuwapunguza M23 iko natupa advantage kubwa.
Ndio.
Yeah, ni jambo la maana sana kuendelea kuwapunguza, kuendelea kuwafanya wasiwe stable, wawe wanaishi lakini huku wanaogopa kwamba hapa muda wowote lolote litatokea na tutafurumushwa hapa.
Ndio, lakini nikumbushe kwamba mapigano mapya ilikuwa ni siku ya posho tariki 1 Novemba mwaka huu, ambapo jeep ya wa Rwanda Defense Force na M23 RDF iliingia mu mikono ya wazalendo katika maeneo ya kilalo cha Tisheke, maeneo ambayo yanaitwa Kaembari, kilomita kidogo tu na maeneo ya Walungu, yani 38 kilomita na vile ya Bukavu.
Yeah.
Ndio maeneo unaweza kutembea 8 na 18 minutes. Ndio niseme kwamba katika jeep hiyo 11 element balikuwa kwenye vehicule hiyo waliumia vikali sana. Niseme waliumia vikali sana, maana yake nusu ya kifo. Ndio vile wamekamatwa na ile jeep ikapelekwa mafasi ambapo haikujulikana na wazalendo, ambapo mapigano hiyo ilikuwa ni siku ya juzi ya siku ya posho.
Ya tarehe 1.
Ndio.
Lakini jeep siko mikono ya wazalendo.
Ndio.
Ile ile si ndio hii kupunguza punguza. Wanakuja wangapi, kamata wao, unawapunguza.
Juu unakutana kwamba effectif yao ishapunguka. Unakutanisha mbele walikuwa wanaenda jipe za kutosha 10, 12, lakini sasa unaweza kuonyesha wanatembea jipe tu moja. Mkomo 11, julize jipe yote mzima mkomo wa soda wao 11.
Na jipe si mnaendaga tu kwambie.
Ndio.
Haikuwa inazidi 15.
Haikuwa inazidi 15, ndio.
Jipe mzima iko 15. Kwa hiyo ukiona zinaenda jipe 5 fanya 15 fois 5 utajua ni watu wangapi. Na hizo zote zilikuwa zinaenda wanazipiga mbiskadi wanazitwanga.
Na kupitia hiyo hiyo habari niseme kwamba General Eric Rohimbere ambaye alikuwa kiongozi wa FARDC vile vile naye amekamatwa na viongozi wa FARDC kwa sababu alikuwa soupçonné kuwa traître. Alikuwa anapana information kwa regime ya Kigali.
Ruhimbere.
Ndio, na isemekane kwamba alikuwa kasharge, alikuwa anapana ma communication na groupe rebelle ya AFC M23 na Twirwaneho na Baredi Tabara. Na vile vile alitumika na kundi la FNL ya Zabampemba. Jamani hatari.
So mpaka leo tu wale wale watu wao wakingali mwarme. Na ndio hiyo pia tukirudia nyuma kidogo, ndio sababu ya Armée Congolaise haifanyi mapigano ya direct.
Ndio.
Maamuzi bado hayajatoka kwa sababu wasaliti wako mle ndani.
Ndio.
Taarifa zitatoka, zitavuja kwamba wanapanga hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, na wanaweza kuuisha watoto wa watu bure na hata maminisio kuingia mu mikono ya adui, kwa sababu wakipanga kwenda kupigana Taarifa washakuwa nazo, wanajua gisi ya kufanya. Ama ndio ile ulikuwa unakuta zamani wakati wako wanakuja kule Sokoi inaenda piga, uliyepiga M23 iko tena yani inapiga FARDC.
Ndio.
Au inapiga mpori tu pu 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 pu, lakini inakuwa haina faida yote.
Na kabla tujamalizia hiyo, niseme tu dokezo fupi tu ya wiki imeisha. Msanii ambaye anaitwa Damso ni mwimbaji wa Mfaransa, rapere Francis wa origine ya Congo, ambaye alitoa communique yake ya kumwomba Felix Tshisekedi akamatilie vita kwa umakini sana na atoe maamuzi mazuri juu ya kusaidia raia ambao wako maeneo yanakaliwa na magaidi au wapumbavu wa M23.
Wapumbavu M23 utakukamata. Au kupanga yani M23.
Ah, tuogopa mpaka lini? Kuna watu wanakufa kupitia magonjwa, ndio wanao wenye wanakufa na magonjwa ama accident.
Mimi siogopagi.
Sasa kama tunakufia juu ya nchi,
Mie na kabini anahangaisha anaandikia.
ndio
Wewe tukifika Uvira wewe ndio wa kwanza naambia mkuu. Basi kwanza mtanikuta Uvira. Mtanikuta mplane mule.
maana utamfanyia watatangulia kwanza.
Tatoka mplane. Pia abiskadi tu. Balishe mule mplane. So hao sio watu wa kuchekelea, ni watu wa hovyo sana. Aeroport ya Goma inaleta mambo mengi sana. Ulisikia kauli ya Corneille Nangaa alisema juu ya Felix.
Corneille Nangaa kwa upande wake alisema kwamba kama wewe ni mwanaume,
Mwanaume ama kijana, garçon.
kama wewe ni kijana garçon, ndio kama wewe ni garçon, ukuye fungula, ukiye fanya ouverture ya hii aeroport bila AFC M23, ndio tuone kama uko garçon. Ndio propos yake hiyo alizungumza. Niseme kwamba Rais Tshisekedi hana visirani juu. Kwa upande mwingine rais wa visirani hapo wangereagir d'une façon plus rapide que jamais.
Kabisa, kabisa.
Juu wanatuonyesha kwamba porte-parole wa gouvernement alisema kwamba Patrick Muyaya kwa upande wake kwamba hii itasaidia, hii ouverture ya aeroport inasaidia raia wapate chakula, maidi humanitaire.
Ile inaeleweka, nafikiri tulizungumzia hayo mambo yote na hata mimi pia tumezungumzia ile kauli, sio kauli hizi, kauli ndio zinapozaga watu sana.
Ndio wiki iliyopita, ndio ndio
Unamwita rais kama wewe ni kijana, njoo ufungue airport bila sisi M23.
ndio
Kwa maana hiyo utakiona kenye kitatokea.
ndio ndio,
Ya Felix ana hasira kabisa.
ana hasira na ili inaeleweka kwa upande wake juu sijui kwamba ni waganga ndio walimwambia itakiwa kuwa na hasira kwa upande wake juu. Ndio maana sisi wamoja wa roho fupi fupi tunaweza kuwa rais, na ndio maana tuwezi kuwa rais juu tukikuwa rais tunaweza kuwa tunareagir d'une façon la kama vile Putin.
No, Putin ni strategy na iko na determination na ni nchi kubwa.
Ndio najiulize hapa juzi ametosha maamuzi ya kusema kwamba hii menace anaipata ya OTAN ya kusema kwamba atapigana na yeye, anapita na chia bombe yake Satan de mu anje juu akipima kureagir anapiga. Sasa jiulize sio kama itakuwa ni vita vya tatu vya ulimwengu
Wewe unaona Putin biko naongea na Trump, kutoka tu kuongea na Trump huku mashambulizi yanaendelea.
yanaendelea, ndio.
Ushaelewa?
Na hii menace tu ya OTAN kufika pale pale, ma deploiement ya mavifaa vya kivita, picha zinazoonekana, ma char de combat ziko zinapita, mabateau mapakebo zinaanza kufanya matangulizi kuanza elekea Ukraine.
Na wameachia kombora jingine jipya. Kombora hilo linatembea pasi yote na halitagusiwa na sistemu yote ya antimissile mudunia yote.
Ndio ndio
Ushaelewa? Watu wenyewe wako determine. Sasa si rais wetu. Sasa unamsikia kuna sema hii mafransa yake ya mrefu mrefu. Mais maamuzi hakuna. AFC M23 wanasema wanaungana na Sauvons la République Démocratique du Congo. Hii platform mpya ya Kabila. Si ni wale wale tu wataungana?
niseme kwamba upande mwingine tunaona kwamba walikuwa wanacheza kajeka kama hivyo kwa mchezo wa zamani watoto wa Kamsalake, wanajificha huko akisha wanacheza tena wanakuja kuchomeka huko mbele. Walifanya lancement ya Sauvons le Congo, Sauvons la RDC kule Kenya, wakasema waka lancer message ya kukondane maatrocité zenye M23 kunafanya mu partie est ya Congo. Baada ya hapo tarehe 30 le 30 Oktobre Njo communiqué natoka ya AFC M23 kusema kwamba wanaanza tumika collaboration na platform hizo mbili, AFC na Sauvons la RDC M23, banatumika kwa pamoja, batasaidiana d'une façon politique. Unanya kutanisha mwenye anachapeauter M23 Joseph Kabila Hippolyte Kanambe, na ndio mwenye anachapeauter Sauvons la RDC. Unaja kutanisha kwamba ni kaje ka kitoto sana, ni watu wenye hawana analyse yenyewe ya kueleweka ya politiki yenyewe, wenyewe hawataelewa vile vitu, lakini ikiwa unaelewa vizuri unaona kwamba ni politiki yenyewe iko trop primaire sana, yenyewe hata mtoto anaweza kugundua kwamba hawa watu wako wanacheza ni hivi tu.
Yani Yani hapa ni M23 ndo ililance kwamba watacollaborer na Sauvons la RDC na gisi wako wanacollaborer na M20 na AFC.
Ndio.
Si AFC M23 ni platform mbili, ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Mais baliungana tu lakini ni watu wali tofauti.
Bana, ndio, lakini wote mission ni moja. Nakutanisha pale vile
Mission sio moja.
mission ni moja.
Mission ya AFC na M23 sio moja. M23 ni
Mission yabo ni balkanisation.
Hapana, si tuongee hivi na mara mingi hapa.
Ndio.
Ngoja kwanza tukazie hapa kidogo ili watu waelewe. Tukumbushane kidogo. AFC ilikuya avant M20, après M23.
Ndio.
M23 ni inspiration ya ba réfugiés rwandais vivant au Congo. Ushaelewa?
Lakini M23 ndio ilikujaga mbele kushinda FC.
Si ndio hivi?
Ndio.
M23 ndo RCD, ndo CNDP, ndo M23 ya kwanza na ndo hii M23 pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na M23 hii ndo AFDL.
Ndio.
Ushaelewa?
Ndio.
Objectif yabo ya M23 hii hapa ndo hii kubalkaniser nini Kongo, kukamata kipande ya nchi ya Kongo ikuwe kwabo, kama hawataweza wao kuitia Rwanda, basi ikuwe itenye iko federal, inadépendre yenyewe mais iko contrôlée na nini na Rwanda.
Nchi ya Kongo.
Ndo hii M23. AFC sasa ni baswafe ya pouvoir, ba frustré.
Ndio.
Ushaelewa? Aba biko na lengo la kuchukua inchi Kongo sasa hii.
Ndio.
Si mko wa Kongole mu AFC.
Ndio.
Bachukue sasa inchi yebo baongozi. Wanajikuta sasa kuna kwama. Njia ziko mbili tofauti. Njia ya kubalkaniser kwa sababu hata ukisikia ma propos tu za Nangaa haziko za balkanisation.
Ndio.
Mesikia ma propos za ba Rwandais kuanzia Bertrand Bisimwa, wakina James Kabarebe, ba Makenga, ziko zinaenda kutaka kwamba sie kwetu ni Masisi, ukote ni kwetu.
Sultan Makenga.
Sawa?
Ndio.
Tandis que Nangaa yeye ni nini?
Tulibérer population
Twende Kinshasa.
na régime belliqueux ya Kinshasa.
Twende Kinshasa. Ndo Nangaa huyo. Sasa unakuta malengo yao ni tofauti. Ila sasa wanafanya kudanganya watu kwamba tuko na lengo hili, wakati maître wao wa mchezo iko na lengo lake.
Moja.
Eske ba Européen biko na lengo la kurenverser na Kinshasa?
Hapana.
Si lengo lao ni kuiba tu na maminerais ile.
Europe ba occidentaux bako na objectif ya ku exploiter maminerais banapata, ndio.
Illégalement. Ile tu. Sasa tunaambia biko na objectif moja.
Na unakia kutanisha kwamba ile pesa yenyewe maminerais yetu nauziwa ndio ile banakia tupata tena misaada ya kuleta misaada ya kiutu. Ndio.
Uangalia tu hapa, ingelikuwa seme France biko na kitu cha kusema. M23 inakataa ouverture ya aéroport ya Goma. Rwanda nayo pia inakataa vile vile.
Ndio.
Inasema Goma hakuna crise humanitaire. Aya, France iliréagir nini? Hakuna.
Ndio.
Kwa sababu gani? Wanajua ni wale wale. Ushaelewa?
Ndio.
Ni wale wale. Kwa hiyo hawa watu hawana malengo mamoja, wana malengo tofauti tofauti, lakini wanadanganya kuwa kwamba wana malengo mamoja. Mimi nilielewa na kusema kumbe tuko na kila sababu sasa ya kusimama. Ni mapropos za ministre wa Rwanda Olivier. M23 wenye biko wanasumbuliwa Kongo ndio wa M23 ndio walikamata silaha kupigana juu ya haki yao. Et alors hatuwezi fungua hii na aéroport bila hawa watu kuhusishwa ndani. Unaona? So sasa tutasema kwamba hawa watu ni wale wale. Haya, tuingie kwa hii propos za Kagame. Kagame anasema RDF haiko Kongo.
Haiko Mkongo.
Ingelikuwa Kongo kama washa renverser nini?
Pouvoir ya Kinshasa.
Huko nasikia maneno.
Ndio.
Wanakutanisha kwamba kwao wanaonyesha kwamba Rwanda Defense Force wanaonyesha kwamba iko nguvu sana na ingekuwa iko mule kama isha renverser pouvoir ya Kinshasa, lakini wako himo, wako
Eski haiko ndani? Hatuko tunawakamata.
walishakamatiwa mo wamoja mule, na isitoshe maraport za Nations Unies ishaonyesha kwamba Rwanda iko na support na wako mule.
Biko.
Sio kwamba ni mapropos yenyewe wako wanataka kujionyesha kwamba wao hawako, wajionyeshe nafasi ya monde kama wao hawapuie hiyo vitu, ndio maana c'est pourquoi vitu vinaendelea hivyo, lakini wao
Hii ni madharau. Hii ni madharau ya hali ya juu sana. Hii asitaki kuonyesha kwamba RDF iko nguvu kushinda na FARDC. Hakuna.
hakuna.
RDF haina nguvu kushinda na FARDC. RDF hawezi faire face na FARDC. Kwanza RDF tu inashindwa na armée burundaise.
Ndio,
Hakuna siku armée rwandaise isha vaincre na armée burundaise. Hakuna.
ndio,
Sasa si Kongo huu wote tunakuwa tunasakaje. Jeshi la Tanzania silikiaga hapo.
ndio,
Tukawapiga na kwenda na bafunga na Magufuli ku midomo.
ndio,
Unaelewa? Balikuwa hapa. Tushapigana na nchi ngapi? Karibia tisa. Alipoke.
ndio,
Nchi tisa ziliingia hapa. Mobutu walimpiga na ni Mobutu aliingia ni masisesio nini nini. Province zote zilikuwa sisi.
ndio,
Zikaenda zote kabakia tu na Kinshasa. Kinshasa tu alifanya nini? Mobutu alienda tu aka nipe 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 nipe. Alikuwa piga piga na kumaliza. Armée burundaise nani rwandaise ishapiga na wapi? Hakuna. Si ndo tulilibere nani Afrique Centrale.
yapigana, ndio,
Si ndo tuliwapiga nani ba Alema. Si nani ba Kongole. Unaona? Bakina Mbavu Moya, Babembe ndo walipiga nani ba Alema.
ndio,
Kwa hiyo hii ni kutaka tu kuchezea watu akili, aoneshe kwamba tupo na tungekuwepo kama Afrika na wako ndani wanashindwa kufika sababu wako wanashindwa, wako wanapigwa.
ndio.
Unaelewa? Felix alikuwa Egypt. Anaenda kuongea na Wakongole. Iko nawaambia.
Aliwaambia kwamba upande mwingine kwamba ile mapropos belliqueux na akaongeza tena ingine moya mupya hégémonique za Rwanda, anaonyesha kwamba zilisha zina exagere sana, na pouvoir ya Kagame Kigali iko na besoin ya kuscinder na kuannexer partie est yenye kuna minerai ya annexe kwa
Hebu rudilia hapo. Mapropos belliqueux na hégémonique.
belliqueux hégémonique.
Uwana iko sa kila yani ambaye aenda munani anafunga dictionnaire kwa Larousse.
Iko ndio inaonekana kama mshauri wake yuko vizuri kwa masuala ya mambo difficile.
Iko na Kalarusi pembeni. Iko na Kalarusi pembeni kile anaangaliaga kwanza, anasoma, anapata kamoja moya kale ndo sasa iko nasoma diskuri yake iko na kawazawaza tu.
Mais parfois tuna comprendre juu alikuwa mbele ya baétudiant na bakongomani ya diaspora ba il faut washtua aoneshe kwamba bako na president mwenye yuko vizuri kwa Kifaransa na wakati ni lugha ya watu, na akaonesha kwamba upande wake ile inaonyesha kwamba nchi ya Rwanda sime njuu yenyewe kunataka kuannexer Congo,
Ya. Iko vizuri ya. Eske baetidie ba Egypte abajui kama Rwanda ndio iko na tuagresse?
wanajua vizuri sana.
Sasa iko nawaambia vile yani albambile nini. Lengo tu ilikuwa ni ile mamoza yenye alisoma mu dictionnaire asitoe tu pale wazisikie. Iko na nalialia kila fasi depuis tuanze kulialia, kila mtu anajua.
Ndio,
Kila mtu anajua kwamba Kongo iko agressé na Rwanda. Kila mtu anajua. Na ndege inajua. Sasa si tureagire tu moyo kwa moyo tuna na bishe pale. Leo tuende tumalizie hapo, naona muda wetu na tutupa mkono.